Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na msanii Kusah pamoja na dada moja hivi. Sasa watu wengi sasa hivi wameibuka na kuleta hizi stories za kwamba Kusah atakuwa kweli yupo na mwanamke, lakini hapa mimi naona alikuwa location akiwa ana shoot video, lakini waja amekwambia kwamba kutakuwa kuna kitu kinaendelea, kwa sababu juzi kati kuna shabiki mmoja alimuuliza kwamba alikuja kwenye page ya Instagram kwake Kusah akamwambia kwamba mimi nitegemea kuja kuona comment ya Mama Nono lakini sijaona, kwani nini kinaendelea? Nyimbo mbona kama inamhusu Mama Nono? Lakini yeye Kusah alimjibu kwamba wewe naye upo nyuma sana, haujui kama tumeshaachana, maanake wameshaachana yeye pamoja na Aunty Ezekiel. Sasa watu wakawa wanajiuliza maswali, kina Juma Lokole wakapost hiyo taarifa akionyesha kwamba kitakuwa kimeshaumana. Sasa kuna hii video ambayo inaonyesha yupo na huyu bidada. Mimi nikiamini location wapo na shoot video, lakini kuna watu wanasema kwamba hapana, huyo ni mpenzi wake. Sasa sijui nichukue kipi, niamini ni mpenzi wake au niamini ni wapo location kwa ajili ya kushoot video. Huyu hapa anakuja kwamba umbea huu unapoelekea utanifikisha pabaya. Kila nikiangalia hiyo comment ya Kusah na hiyo clip Kusah akiwa na huyu dada, mwili unakufa ganzi. Mie mengine yanipite tu jamani, lakini kuna kitu kinaendelea kati ya Kusah pamoja na huyu dada. Akiangalia comment ambayo alitoa Kusah kwa shabiki yake akimwambia kwamba yeye na Aunty Ezekiel wameshaachana na huyu mwamba anaonekana yeye hafuatilii mambo ya mastaa, ndio maana anapitwa na vitu vingi kwelikweli. Sasa huyu anakuambia kwamba yeye akiangalia hiyo comment afa akaangalia na huyu dada jinsi ambavyo wako na mwamba, kwa sababu kuna video zaidi ya moja wapo na huyu mwamba Kusah, wanaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, huenda yule dada yetu ambaye ni Aunty Ezekiel atakuwa amepumzishwa. Kwani huyu ni nani? Da, ina watu wengi sana, mimi sielewi huyu ni nani, huyu mwanaume ni nani, nataka nimjue. Basi kwamba da ina watu wengi sana kwa kweli, yani wengi mno, hata mimi mwenyewe simjui huyu, labda watuambie watu wanaoishi karibu naye ni nani. Basi kwamba wanachezea akili za watu tu jamani, hakuna penzi wala nini. Yani nyie mnataka kutuaminisha kwamba huyu dada na Kusah ni wapenzi? Wapi hapa, kwanza wapo kazini, kuna penzi lolote hapo kama nyie ambavyo mnafikiria? Yani hapo Kusah yupo location anashuti video. Wanasema kwamba anasemaje? Wanaweza wanachezea akili tu hao, mtasumbuka sana mkiamini ni wapenzi, lakini ukweli ni kwamba hakuna upenzi wala nini. Wanasema kwamba hii wiki ni ya moto sana, matukio ni mengi mno, alafu muda ni mchache. Mimi nijua tu anti toka Kusah ananyonya yeye star, sasa watawezanaje kwa mfano? Kwa sababu Kusah alikuwa bado ni mdogo sana kipindi kile, Aunty Ezekiel tayari yeye ameshaingia kwenye system ya sanaa na ni maarufu kweli kweli. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo inaweza kapelekea Kusah akaachana na Aunty Ezekiel kwamba wewe ni mkubwa sana kwangu, kwa sababu kipindi hicho wewe ni star, mimi nilikuwa sina chochote, nilikuwa bado mdogo sana, kwa hiyo siwezi kuendelea kuwa na wewe. Wanasema kwamba pisi ya kawaida sana, bora dada Zuhura wa haujui. Wanasema kwamba akikuacha tu na sisi tunakuwa ni follow. Kwamba akimwacha tu Kusah akimwacha Aunty Ezekiel basi wanaenda kumwanfollow. Wasema Siena na Kusah wanaendana jamani, bora alafu wote ni weupe. Aunty Ezekiel akae kwa kutulia kwanza, yule ni chikongwe, ni mzee, afu ya mambo waachie watoto wadogo. Nasema yupo kazini jamani, wala hakuna penzi hapo. Ruby atoe wimbo mwingine au anti aingie Insta live naye pia aongee ya kwake, maana meshaona ndo sehemu pekee pa kuleta matatizo yenu huko kwenye mitandao ya kijamii. Mtulie sasa jamani. Wasi kwamba nasemaje? Asa kwamba wakiambiwa ndoa inategemea sana umri, mnajitaga wahenga eti umri ni namba. Haya sasa, huyu hapa Kusah amemwacha Aunty Ezekiel na mnasema kwamba umri ni namba, kinachoangaliwa ni mapenzi tu. Sasa kama ni mapenzi, mbona ndugu yenu ameachwa? Kama ni mapenzi, mbona Aunty Ezekiel kapigwa chini?
Wasema hapa ni wapi jamani? Si mlisema sitofika, hapa ni wapi? Wasema video hiyo jamani, ni ya kitambo. Ya kitambo tena jamani, mbona hii ndio mpya ina trend kweli kweli. Alafu anakuambia ni ya kitambo. Anakuambia ni ya kitambo. Jamani, hakuna cha kitambo wala nini. Ni ya sasa hivi. Mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni mazuri. Anasema jamani, mbona kama vile watu mnashoboka sana. Aunty Ezekiel akiachwa nyie mnaumia nini kwa mfano? Ikitokea basi okay fine ameachwa, nyie kinachouma ni kipi? Nyie kinachouma ni nini? Kwa hiyo tulieni hivyo hivyo, tulieni, dawa iwaingie, muelewe msielewe, ila dawa naomba iwaingie haraka mpone. Najua mna maumivu sana. Wewe unajua una maumivu sana. KUSAH hawezi, mimi niliwahi kusema KUSAH hawezi kudumu na Aunty Ezekiel kwa sababu ya umri jamani. Wanaume sisi tukiamua kubadilika tunabadilika dakika 0 tu, na hapa hatuwezi kuendelea kuwa na huyu mwanaume wa aina hiyo hata siku moja. Hatuwezi kabisa. Mwanamke au mwanaume wa aina hiyo. Mwanamke kachanganya mambo hapo, kachanganya madesa. Basi kwamba mtajua wenyewe, yani sisi ni none of our businesses. Wataki waachane wasiachane, ni juu yao. Wao watajua wao kama wao, na sisi hayatuhusu. Ya kwetu yanatushinda, tusikilize ya kwao kwa nini? Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, tupatane na sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe, endelea kuenjoy taarifa zetu ambazo sisi kila siku tunapita nazo. Enjoy taarifa hizi. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy